Ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza au kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea faida za kumwaga haraka bao la kwanza. Kuna faida ambazo unaweza kuzipata baada ya kumwaga bao la kwanza kwa haraka zaidi. Watu wengi hawafahamu kuwa kumwaga bao la kwanza kwa haraka zaidi unaweza kupata faida. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hizo kufahamu kuwa unapomwaga haraka basi kuna faida gani ambazo unaweza kuzipata baada ya kumwaga bao la kwanza. Faida ya kwanza, kukuondoa wasiwasi. Mara nyingi bao la kwanza huwa linakuondoa wasiwasi unapotaka kufanya mapenzi. Kwa hiyo unapomwaga haraka kwa bao la kwanza basi linakusaidia wewe mwanaume uweze kuondoa wasiwasi wa kuendelea kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo unaweza kuipata baada ya kumwaga haraka. Pia faida nyingine, kumwandaa vyema mwenza wako. Baada ya kumwaga haraka basi inakuwa ni rahisi zaidi kumwandaa vyema mwenza wako ili na wewe pia uweze kurudisha uume wako. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo unaweza kuipata baada ya kumwaga haraka bao la kwanza. Pia faida nyingine, kumpagaisha kwa staili mbalimbali. Baada ya kumwaga bao la kwanza basi baada ya kumpapasa pia mwanamke ukadimisha uume wako, basi utaweza kubadilisha staili mbalimbali ambazo zitaleta raha wakati mnafanya mapenzi kwa pamoja. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo unaweza kuzipata baada ya kumwaga haraka kwa bao la kwanza. Kwa hiyo ni vema zaidi kufahamu kuwa unapomwaga bao la kwanza kwa haraka zaidi, basi unaweza kupata faida mbalimbali ambazo zinaweza kufanya wewe kuonekana mtundu katika kufanya mapenzi. Pia faida nyingine, ni rahisi kumfikisha mwenza wako kileleni. Mwanaume ukimwaga bao la kwanza kwa haraka zaidi, basi ukisimamisha uume wako inakuwa ni rahisi zaidi kumfikisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo ni vema zaidi kufahamu kuwa mwanamke ni rahisi yaani unapomwaga haraka basi inakuwa rahisi zaidi mwanamke kumfikisha kileleni, kwa sababu na hatua ya pili ya kusimamisha uume huwa inachukua muda mrefu. Baadhi ya watu wengi wanafahamu kuwa unakuta mtu anaamini kuwa ana nguvu za kiume kwa sababu anachelewa kusimamisha uume, lakini fahamu kuwa inaposimama uume kwa hatua ya pili basi inakuwa ni engo ya kupigana vita kitandani. Kwa hiyo ni faida ambazo unaweza kuzipata baada ya kumwaga bao la kwanza kwa urahisi zaidi au kwa haraka zaidi. Unaweza kumfanya mwanamke akaweza kufika kileleni kwa sababu bao la pili huwa linachukua muda. Lakini hakikisha, kumbuka, unapokuwa unafanya tendo la ndoa unakuwa unabadilisha style kila wakati ili uweze kumfanya mwanamke aweze kuenjoy zaidi unapokuwa unafanya mapenzi. Yaani ukifanya utundu huu ni rahisi mwanamke kupata raha zaidi unapokuwa naye kitandani. Fahamu hilo jambo ili mwisho wa siku uweze kujifunza mambo mbalimbali unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Na pia kwa makala zaidi ili uweze kufahamu mambo mbalimbali ya mahusiano, basi ni vema zaidi ukasubscribe katika channel yangu Daima Kiganjani ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa, ili mwisho wa siku usionekane mjinga katika kufanya tendo la ndoa, ukaonekana wewe hauna nguvu za kiume au ukaonekana wewe mwanamke una upungufu wa nguvu za kike. Kwa hiyo ni vema zaidi ukafuatia makala zangu hapa hapa na nini Daima Kiganjani ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante kwa.